Sasa tuanze hizi madhabahu kuu 9. Madhabahu namba 1. Madhabahu namba 1 katika madhabahu 9 ni madhabahu ya kutumikishwa na mapepo katika ulimwengu wa roho pasipo wewe kujua. Madhabahu namba 1 ni madhabahu ya kutumikishwa na mapepo katika ulimwengu wa roho pasipo wewe kujua. Marko sura ya 9 mstari wa 14 mpaka 27. Mpaka 27. Neno la Mungu linasema hivi katika Marko 9:14. Nitasoma kwa haraka haraka sana, kwa hiyo naomba tufuatane. Amen. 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 Na nitafundisha kwa kasi sana ili Mungu akitupa neema angalau tuguse hata madhabahu mbili tatu ambazo najua hizi ni za muhimu zishughulikiwe hata kama utakuwa mwenyewe nyumbani. Marko 9:14. Hata alipowafikia wanafunzi waliona mkutano mkuu akiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomwona walishangaa, wakamwendea mbio wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako ana pepo bubu, na kila mpagapo mbwaga chini naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo wasiweze. Mstari wa 19, akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomuona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini akagagaa akitokwa na povu. Mstari wa 21, akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote uturumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Mara baba yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naye Yesu akiona kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimuingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono akamwinua, naye akasimama. Hata walipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Luka 13. Luka 13 mstari wa 10 mpaka wa 15. Luka 13:10-15. Anasema hivi, siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomuona alimuita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyooka mara hiyo hiyo, akamtukuza Mungu. Luka 11. Luka 11:24 mpaka 26. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipokuwa na maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona husema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka. Hata afikapo akaiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Amen. Bwana asifiwe. Madhabahu namba 1 inayokata mawasiliano kati ya watu na Mungu katika ulimwengu wa roho pasipo wao kujua, inaitwa madhabahu ya kutumikishwa na mapepo katika ulimwengu wa roho pasipo wewe kujua. Kwa mfano iko hivi, tunaposema madhabahu ya kutumikishwa na mapepo ni tofauti na kuwa na mapepo. Yaani nifafanue hivi, labda naweza nikaeleweka. Kuna mtu anaweza akawa na mapepo asiwe na madhabahu ya kutumikishwa na mapepo. Na kuna mtu anaweza akawa na madhabahu ya kutumikishwa na mapepo, lakini akiombewa asianguke mapepo. Kwa sababu gani? Madhabahu ni mazingira. Tunaposema madhabahu ya kutumikishwa na mapepo, maana yake mazingira yanayoruhusu mapepo yaje.
Yaani kuna mtu yeye ana mazingira, mapepo yakifukuzwa humo, yamefukuzwa kwenye maombi, yamefukuzwa kwenye huduma hizi na kadhalika, yakikimbia katika Luka 11 huwa yanatafuta mahali pa kupumzika. Pa kupumzika ni wapi? Mahali penye mazingira ya kuyaruhusu. Sasa mtu akishakuwa na madhabahu ya kutumikishwa na mapepo, huwa yale mapepo yakikosa mahali pa kutua, yakija yanaona haya mazingira yanafanana na sisi, yanaingia yanakaa. Sasa yakikaa, kuna mambo mawili. Ndio hapo sasa yaanze kufanya kazi kwenye hiyo familia ya uharibifu. Yanaweza yakaingia ukakuta familia nzima wana mapepo, na mapepo yanatenda kazi kwa sura mbalimbali. Unaweza kukuta kwa mfano, kuna mtu ameenda kwa waganga wa kienyeji akapewa vitu akachimbia. Yale ni mazingira ya kuruhusu mapepo yaje pale. Na kama mapepo yameruhusiwa, manake kila aina ya nguvu za giza, iwe ni uchawi, iwe ni majini, iwe ni maroho ya mateso, yote. Kwa nini? Kuna madhabahu katika ulimwengu wa roho. Labda tunapozungumza kwa habari ya mapepo, labda nieleze kidogo jinsi haya maroho yanavyotenda kazi. Nilikwambia hivi, tunapozungumza kwa habari ya mapepo, ni roho chafu zisizokuwa na miili ndani yake zinazotafuta mwili wa kufanya nao kazi. Na hapa Yesu anaeleza habari ya, katika Luka 11, anaeleza habari ya mazingira ya kwamba mtu akimpokea Yesu, pepo linatoka, hekalu hili ambao ni mwili unakuwa msafi. Kwa nini? Ameshampokea Yesu. Sasa pepo likitoka huwa linarandaranda kutafuta mtu mwingine wa kupumzikia. Likikosa linasema hebu nirudi nikaangalie yule mtu aliyenikataa akampokea Yesu, je, hajamwacha Yesu ili niingie nikae? Sasa likishazunguka humo likakosa, linarudi. Likikuta huyo mtu amemwacha Yesu, amerudia maovu, hataki kanisa, hataki ibada, hataki mambo ya Mungu, hilo pepo haliingii. Linaenda kutafuta mengine saba yasiyo na makazi, yaliyo maovu kuliko yeye mwenyewe. Anaambia wewe una mahali pa kukaa? Sina. Kuna mazingira. Na wewe? Sina. Na wewe uliyefukuzwa kutoka Mwanza? Sina. Na wewe mahali fulani? Sina. Anachukua saba, yanaingia kwa yule mtu. Hali yake ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndio maana angalia, mtu aliyemjua Yesu sana, akakaa kwa Yesu vizuri, akawa mtu wa ibada, mtu wa maombi, mtu wa neno, mtu wa kutumika kwenye madhabahu ya Mungu vizuri. Angalia, akikengeuka akarudi nyuma, anakuwa mbaya kuliko ambaye hajamjua Yesu kabisa. Kwa sababu gani? Yale maroho yanarudi kwa nguvu. Ndio maana anasema shika sana ulichonacho. Yaani hii neema uliyoipata ya Bwana Yesu, ya kumjua Yesu. Shetani anauma meno. Mapepo anasema tunatamani tungemtumikisha, tunatamani angekuwa wa kwetu. Ndio maana shika vizuri. Hata ukiona watu wanakusema kwa maneno, kwa nini? Usiangalie maneno ya watu, mshike Bwana Yesu, maana ndio usalama wa maisha yako. Kama umeelewa sema amen. Sasa mapepo yanatenda kazi kwa sura tatu. Sura ya kwanza ni mapepo yasiyo ya maagano. Yaani kuna mapepo ambayo hayana maagano. Mapepo ambayo hayana maagano, wale wana maombi wanapokemea mapepo wao wanakutana na aina tofauti tofauti za mapepo. Yaani mapepo yanatenda kazi kwa sura tatu. Na tisa za mapepo, 99. Yaani aina 99 za mapepo. Alafu yanatenda kazi kwa sura tatu. Tunaposema aina 99, maana yake hapa katika Luka 13:10-15 ni aina mojawapo ya pepo. Anasema aliyekuwa na pepo wa udhaifu. Hiyo ni aina ya kwanza. Sasa ukihesabu hivyo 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 mpaka 99. Alafu kuna pepo la uongo. Ukisoma Wafalme wa Kwanza anaeleza habari ya Mikaya, akasema naliona pepo la uongo liko kinywani mwa manabii. Pepo la uongo. Na lile pepo likasema nitaenda kinywani mwa manabii wake wote na kujifanya pepo wa uongo na kuwa pepo wa uongo. Alafu kuna mapepo sijui ya mauti, alafu kuna pepo sijui la nini. Yaani yako aina 99. Sasa kuna watu wakikemea mapepo wanakutana na pepo, kuna pepo unakemea sema tunaita moto. Limetoka saa hiyo wala alistahimili. Hilo ni pepo ambalo halina maagano. Ndio Yesu alisema pepo mchafu amtokapo mtu. Yaani haya ni yale ambayo hayana maagano. Sasa wengine wanasema nakemea vinyamkera, sijui mbengu, sijui nini. Ni vile vipepo ambavyo havina maagano. Na kuna vipepo vya ajabu, hata ukishukuru tu baba ni saa ya kula vinakimbia.
Yaani viko hivyo vinavyorandaranda. Unajua hili anga hili hapa hili. Mungu anatupenda sana. Yaani Mungu upendo anaotupenda hauelezeki. Yaani unajua ukisoma Mungu aliupenda ulimwengu, yaani ni neno la ukitamka ni rahisi, lakini Mungu anampenda mno mwanadamu. Alafu ni kama jinsi ambavyo ukiwa na katoto kako kachanga au katoto kadogo kanakoanza, upendi katishiwe tishiwe, yani ile kakishtua, wewe acha kumtishia mtoto wangu. Na Mungu wetu yuko hivyo hivyo. Unajua Mungu akitaka kutuadhibu wala hamna haja hata kuleta radi, mvua, ni kutufungua tu macho ya roho tuone majitu yanayopita hapa angani. Dakika 5 unazimia, unazinduka, dakika 5 unazimia. Yaani ile anga inapita maroho ya aina mbalimbali, wengine na ungo, wengine majini, mengine amevunjwa miguu, mengine anapita wapi. Lakini Mungu ametufunika tusione hayo, tuone utukufu wake peke yake. Kama umeelewa sema amen. Yaani Mungu akitaka kumwadhibu mwanadamu wala hana gharama. Si unafungua tu macho unaona pepo kwa macho hivi ya damu na nyama. Kama tu vile vichawi, kuna vile vichawi vile ambavyo ukiingia vinaziba pumzi, vile ambavyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Yesu. Hivyo tu vinakutoa jasho na ni kwenye ndoto. Je, live? Bwana asifiwe. Sasa wengi wakikemea mapepo, kuna hivi vipepo ambavyo yani hata ukisema Baba katika jina la Yesu vimetimuka. Hivyo havina maagano. Ndio vile waombaji tu analetwa mtu huko mapepo kwa pale, tunaita moto, natoka, mnanichoma kweli, mtu anaamka mzima. Lakini kuna aina ya kuna utendaji kazi wa pili wa mapepo, mapepo ya mnyororo, yanaitwa mapepo ya kurithi. Mapepo ya kurithi mara nyingi yanakuwa kwenye familia za uchawi na uganga wa kienyeji. Yanakuta kuna mtu kwenye familia yao kuna pepo la uchawi. Sasa mchawi akifa, pepo la uchawi halifi, linaenda kwa mwingine, kwa mwingine, kwa mwingine, kwa mwingine, kwa mwingine, mpaka familia nzima. Hayo ni mapepo ya kurithi ambayo sasa kutoka kwake lazima mmoja aseme mimi kwa jina la Yesu huu uchawi na utupa na uchoba, ndio inakuwa mwisho wa uchawi. Yako mapepo ya kurithi. Lakini pia kuna mapepo haya ya kurithi yanakuja kwa njia ya magonjwa. Unajua magonjwa nayo yanatenda kazi kwa sura nyingi. Kuna magonjwa kama magonjwa, alafu kuna maroho yanayojigeuza kuwa ugonjwa. Kuta mtu anafilisika kabisa, pimwa ugonjwa uonekane, ameshamaliza milioni 2-3. Anakwenda baadaye anapimwa kituo cha afya, anakutana na typhoid ilipenya ikapita ikaenda hivi, lakini amemaliza milioni 4. Kumbe ni mapepo ya ufilisi. Hayo ni mapepo ya kurithi ambayo mara nyingine pia yanakuwa kwenye zinaa. Kuna baadhi ya familia wana mapepo ya zinaa ya kurithi. Yaani unakuta ukoo mzima, familia huyu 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 huyu. Maana zinaa iko ya aina zifuatazo. Kwanza kuna zinaa ya kurithi, yani iko kwenye familia, kwenye damu. Alafu kuna zinaa ya tamaa, yani ile tamaa ya mwili na tamaa ya macho, ambayo Paulo amefundisha, amesema kila mmoja ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Alafu namba 3 kuna pepo la uzinzi, ambalo sasa kila haya yote ina kanuni yake. Kama uko kwenye familia wana maroho ya uzinzi, wewe unatakiwa ukate ule mnyororo kwako na kwa watoto wako kwa njia ya maombi. Pepo la uzinzi linatoka kwa mtu kumwamini Yesu. Ukishampokea Yesu linatoka. Alafu tamaa ya mwili na macho ni wewe kutawala mwili, yani wewe macho na mwili. Ndio maana Biblia inasema kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Yani wewe ujue kuutawala mwili wewe. Yani kuna saa unaambia mwili hapana. Maana dhambi ya uzinzi haifanyiki bila kwanza mwili. Na ukitaka kuishinda lazima utawale na mwili. Ndio maana hakuna mtu anayezini kimoyo moyo tu. Na kuna watu wanasema eti zinaa inaanzia moyoni, yani uzinzi unaanzia moyoni. Hapana, uzinzi unaanzia kwenye macho. Na haya ni mafundisho ya Yesu mwenyewe, alisema kila amtazamaye. Kwa hiyo kinachoanza ni kutazama. Kila amtazamaye mtu mwanamke na kumtamani, amekwisha kuzini naye moyoni. Sio anayeanzia moyoni kutoka machoni. Kwa hiyo ukitaka kushinda zinaa, anza na macho. Mbona mmenyamaza kimya? Tuko pamoja? Mambo yanaenda hayaendi. Kwa mfano, mtu anapofanya dhambi ya zinaa, kila kiungo kinafanya kazi. Ya kwanza ni macho. Ndio maana mtu aliyeokoka akitembea awe na mwendo wa mtu aliyeokoka.
Mtu aliyeokoka hatembei kama mgonjwa wa degedege. Wewe ndivyo. Mtu aliyeokoka njia na yeye, njia na yeye. Sasa ukitembea, moyo unauliza, macho huko duniani unaona nini? Sema, naona msichana yukoje? Ngoja nihakikishe. Anavutia, ngoja nithibitishe. Hapo ni shetani hayupo hapo. Yuko mbali kabisa. Alafu macho anasema, moyo anasema umemwona? Nimemwona. Anapendeza, anapendeza. Sasa moyo unauliza tunampataje? Miguu inasema mimi silipi vocha, mimi naenda. Wala sihitaji nauli. Miguu inasema nikifika pale nani yuko tayari kuongea? Mdomo unasema moyo nitengenezee sentesi na kuona kwenye glasi, kwenye maji, kwenye kikombe, dunia nzima sijaona kama wewe. Sasa tuachane na hayo, hilo ni somo lingine. Sasa aina ya tatu ni mapepo ya maagano au utendaji kazi wa mapepo ya maagano, ambapo pepo la maagano ndio ili Yesu amekutana nalo katika kitabu cha Marko sura ya 9. Marko sura ya 9. Marko sura ya 9, Yesu amekutana na mtu ana mtoto wake, kijana wake mwenye pepo la maagano. Sasa angalia, soma Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Utaona katika huduma zote alizofanya Yesu za kukemea mapepo, hili ndilo pepo alilokemea tofauti na mapepo mengine yote. Ukisoma Mathayo utaona Yesu alikuwa akipita tu hivi, mapepo yanaanza kupiga kelele, tuna nini nawe mwana wa Mungu, umekuja kututesa kabla ya wakati wetu, yanatoka hata bila kukemewa. Ukipita maeneo mengine alikuwa tu akikaribia, mapepo yanaanza kutoka yenyewe. Lakini angalia hili hapa. Kwanza maandiko yanasema Yesu amefika, baba mmoja akamfuata mbio, akamwambia, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako na pepo bubu, nimesema na wanafunzi wako wamtoe pepo wasiweze. Swali la kwanza, kwa nini wanafunzi wa Yesu washindwe kutoa pepo na walishapewa amri ya kutoa pepo na wakaenda kutoa mapepo yakatoka, lakini hili wakashindwa kulitoa? Maana anasema wameshindwa, na kweli anasema wameshindwa. Na ili ujue wameshindwa, Yesu mwenyewe alipokuwa faraga na wao walimwambia, Mwalimu, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Ulishatufanyia training ya kwenda kutoa mapepo na kuhubiri Injili. Tumehubiri Injili, mapepo yametutii. Inakuwaje lisitutii? Sasa maandiko matakatifu anasema yule baba akamweleza Yesu. Yesu akaanza kuhojiana naye, akaanza kuzungumza naye, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Sasa Yesu akaona mkutano unakusanyika mbio, yani watu wanakusanyika ya kwamba wanafunzi wake wameshindwa kutoa ile pepo. Je, yeye Yesu ataweza kutoa? Maana wao walikuwa hawamjui kama Mungu kweli na hawajui kama ni mwana wa Mungu aliyekuja kwa ajili ya kupambana na utawala nguvu za giza kumwokoa mwanadamu. Sasa Yesu alipoona mkutano unakusanyika mbio, akamwambia mleteni kwangu. Sasa maandiko yanasema hata alipomuona, angalia wale wengine waliokuwa na mapepo walikuwa wakimwona hata Yesu anapita kwa mbali, mapepo yanaanza kupiga kelele, mwana wa Mungu tunatoka. Lakini huyu alipoletwa kwa Yesu, maandiko matakatifu yanasema hata alipomuona akalia, akamtia kifafa. Biblia inasema akalia, akamtia kifafa. Alafu Yesu akasema maneno haya, akasema, ewe pepo bubu na kiziwi. Kwanza tuanzie mstari wa 25 ndio utanielewa anachotaka kusema. Na Yesu akiona kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi. Alafu Biblia ikaweka koma, akasema mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimuingie tena. Anaposema mimi, maana yake mapepo, mimi. Yale mengine alikuwa hata yakitaja wewe ni mwana wa Mungu, anasema sijamwambia mtaje jina langu, kimya. Lakini hili analiambia mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimuingie tena. Kwa sababu gani amesema maneno haya? Mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimuingie tena. Nitakupa sababu. 26, lile pepo lilitakiwa lilipoambiwa vile liondoke saa hiyo hiyo, lakini liliondoka kwa kishindo kikubwa sana. 26, akalia akamtia kifafa sana Sana, akamtoka naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa, lakini Yesu akamshika mkono akamuinua, naye akasimama. Sasa angalia huyu mtu, huyu kijana, Yesu amwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi Yesu nakuamuru mtoke. Lile pepo likalia sana, likamtia kifafa sana. Kwa nini likalia sana? Kwanza ni pepo la maagano. Utajuaje pepo la maagano? Ukisoma hapa juu Yesu alipokemea, alipo mstari ule wa 25, na Yesu akiona mkutano na kusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu. Ule mstari wa 21, tuanzie kwanza ule wa 21, anasema akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema tangu utoto. Manake la maagano limeanzia toka akiwa mtoto. Na kwa nini Yesu anamuuliza babaye amepatwa na haya tangu lini? Tangu lini? Si kwamba Yesu hajui kwamba tangu lini, wala si kwamba Yesu alikuwa hawezi kusema wewe pepo na kuamuru toka. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake miaka 3, kila alichokuwa anakifanya mbele ya wanafunzi wake ilikuwa ni darasa. Tunaelewana watu wa Mungu mpaka hapo? Kila anachokifanya darasa. Sasa hapa alikuwa anawafundisha wafahamu aina ya hizi nguvu. Ndio maana yule kijana ameletwa kwa Yesu, pepo linafujo sana. Alafu Yesu akamwacha yule kijana mwenye mapepo, akamchukua baba yake, akamuuliza amepatwa na haya tangu lini? Ya kwamba wanafunzi, mnapopambana na nguvu za giza mkaona zinang'ang'ana, anzeni kutafuta chanzo na mlango wa hizo nguvu. Ndio tafsiri yake. Alafu akamaliza hapo akasema, sasa we pepo bubu na kiziwi, mimi Yesu ambaye agano lako liwe limeisha halijaisha, mimi Yesu ambaye maagano yote yako chini yangu, na kuamuru mtoke, wala usimuingie tena. Likalia kwa sababu agano lake na patano kukaa kwenye ule mwili bado, lakini kwa sababu Yesu ndiye Mungu kweli 100% na yeye mamlaka yote amekabidhiwa yeye, lile pepo likatoka. Wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha, mwalimu, mbona si hatukuweza? Katika injili nyingine amewaambia kwa kufunga na kuomba. Kwa kufunga na kuomba maana yake muwe na maisha ya maombi na kufunga, ili muwe na maneno ya Mungu ya ufunuo. Bwana asifiwe. Ndio maana sheria ya kwanza ya kukemea mapepo, lazima wale wanaokemea wajue ni pepo la aina gani. Kwa sababu kwanza kuna pepo la utaua. Pepo la utaua ni kusema haya, kwa jina la Yesu toka, nasema kwa jina la Yesu sitoki. Yapo. Lingine mkianza hakuna, yanapokea Mungu kama wewe, na ni mapepo. Alafu kuna mapepo mengine ya mauti. Unakemea mtu anajinyoosha kama marehemu, hata kope hazifanyi hivi. Alafu kuna mapepo mengine ya utambuzi ambayo ndo haya yanawachezeshaga akili wana maombi. Pepo la utambuzi ile ambalo linafahamu maisha yako, na ndio wanaotumia waganga wa kienyeji. Unakemea pepo, alafu unashangaa unasema niseme nisiseme. Unasikia tunakunyamazisha usiseme. Kuna mtu yuko hapa. Unasema Bwana Yesu, ni ile dhambi ya mwaka jana. Ni ile dhambi ya mwaka jana nini? Na leo nikakudhoofisha. Nasema yani kabisa hivi fulani unanikemea wewe kabisa. Na kuamuru kwa jina la Yesu utoke. Yani unanikemea kabisa. Wewe unanikemea wewe. Mwaka jana niseme. Unaweza kusema nyamaza, Yesu alishanisamehe. Ile tarehe nilienda nikatubu kule. Unajikuta unaongea na pepo badala ya kukemea. Kabla haisi hazijaja hizi nyingi, kuna kipindi kuna maeneo kule Arusha haisi zilikuwa mwisho saa 1 upati gari. Sasa kuna binti alikuwa ametutesa sana miaka ya nyuma. Nikaenda kufanya hiyo huduma huko kwao, nikaenda kwenye saa 12 hivi, nikajua nikifika pale tunafanya maombi, namaliza naondoka. Zamani nikaenda humo nikafanya huduma saa 1, saa 2, saa 3. Sasa moyoni mwangu nikasema, Mungu wangu, hivi nitapata haisi kweli? Huku nafanya huduma. Pepo likasema, mtumishi wa Mungu unachelewa, magari ya huku ni shida sana. Hilo ni pepo la utambuzi, tuachane nalo maana na lenyewe lina mapana yake. Sasa ni wapi watu wanaenda kujenga madhabahu za kutumikishwa mapepo? Yako maeneo matano ambayo ukienda tayari umeshajenga madhabahu ya kutumikishwa na mapepo. Na ukishajenga madhabahu ya kutumikishwa na mapepo, maana yake uhusiano wako na Mungu unakatika. Eneo la kwanza ni kwa waganga wa kienyeji.
Kila mtu anaenda kwa waganga wa kienyeji anajenga madhabahu ya kutumikishwa na mapepo, kwa sababu kila mganga ana madhabahu ya mapepo. Ukiona mganga amekupa dawa ya kuweka chini ya mto, amekupa sijui maji ya kunywa, amekupa sijui ya kuweka kwenye biashara, amekupa sijui ya kuweka mahali fulani, ile ni kwa ajili ya kujenga hiyo madhabahu ya kutumikishwa na mapepo pale ndani kwako. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili ni eneo lenye roho za kichawi. Eneo lolote lenye roho za kichawi iko madhabahu ya kutumikishwa na mapepo. Ndio maana maeneo yoyote ambayo yana uchawi mwingi sana, hutakosa usiku watu kutembelewa, hutakosa masuala ya majini, hutakosa masuala ya mapepo. Na mapepo ili yamtoke mtu, labda nikueleze, utajuaje kwamba huyu mtu pepo limetoka? Unajua watu wengi huwa wana kanuni moja ya pepo kutoka. Yaani wanafikiri huwa kuna kanuni moja tu ya pepo kutoka, kwamba mtu ameombewa, ameanguka hapo chini, amejizungusha zungusha, amepiga kelele, pepo limetoka. Mapepo yanatoka kwa njia nyingi mno. Sasa njia mojawapo ambayo huwa mapepo yanatoka, ya kwanza kabisa, ambayo haina mjadala wala kikao wala mjadala wowote, njia ya kwanza ni mtu kukaa chini na kulisikia neno na kulipokea na kuliweka moyoni. Yaani kuna watu wakishapokea neno, kuna vipepo huwa vinatoka vyenyewe. Yaani hata bila kuanza maombi ya moto, neno lenyewe ni zaidi ya moto. Kama umenielewa sema amen. Na ndio maana hakuna mtu ambaye yuko morning glory, yuko evening glory, yuko ibadani, yuko kwenye maombi nyumbani kwake, anasoma Biblia, amekaa na Mungu, akaenda kwenye maombi yakapigwa fire, akaanguka na mapepo. Hayupo, labda mapepo ya maagano. Hayupo. Yaani kwa wewe ambaye unashika neno, pepo linakaaje kwenye neno? Yaani wakati semina inaendelea, huwa kuna vipepo vinatoka wala haviagi. Vinasema huu huku hapafai tena. Eneo la tatu ambako watu wanajenga madhabahu za kutumikishwa na mapepo ni kufanya ibada za mitambiko makaburini. Marko 5. Marko 5, 1 mpaka 5. Wakafika ng'ambo ya bahari, Marko 5. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake alikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikatakata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Ukiendelea pale chini unaona anataja makaburini usiku na mchana. Sasa hapa naomba mnisikilize. Kama kuna liroho la ajabu liko katikati ya watu wa Mungu ni ibada za makaburini. Kuna watu wana imani mbaya sana. Kuna mtu mwingine anaamini eti pale kaburini akifika anaongea na baba, mama, kweli najua umelala hapa. Huku tunateseka sisi. Yaani tunateseka baba yangu, lakini lala tu kwa amani. Unajua huyo mtu ni kichaa, amekosa tu makopo ya kubeba. Kwa sababu gani? Anachoongea nacho hakuna mtu. Sasa kwa nini kuna mapepo? Si kwamba kila makaburi yana mapepo, hapana. Yale makaburi ambayo watu wanafanya matambiko, wanamwaga damu, wanafika pale wanazungumza na makaburi, mapepo yanapenda mawasiliano pale kwa sababu hakuna unayesema naye. Kwa hiyo yanakaa pale kupokea madamu na nini na kadhalika. Ni sasa na watu wanaoamini eti chakula kimwagika, eti babu anakunywa au bibi au chai imwagika, anaambia msiokote, unajua babu yenu naye anakunywa. Unajua huyu babu kwanza amezikiwa Mwanza. Mwanza mpaka Bariadi ana mdomo mrefu kiasi gani wa kuchukua hivyo vitu hapo. Hizo ndio tunaita imani za kishirikina. Na hata kuna mwingine hata akikasirika anaenda kwenye kaburi, analala kwenye kaburi, analala pembeni mwa kaburi lake. Mama ninavyoteseka mama, ungekuwepo baba, kwani ungekuwepo mimi ningeteseka hivi? Mapepo anakuambia endelea tu, tuko pamoja na wewe. Ndio maana maswala ya makaburini na kuamini mambo makaburini. Na wengine wanakuambia, oh, eti kaburini usinyoshe kidole kaburi, ukinyoshea kaburi kidole uma mpaka kitoe damu. Hizo ni imani za kishirikina. Ung'ate kidole chako kwa ujinga. Kwa hiyo akienda kwenye makaburi anasema, unaona pale? Pale tulimlaza babu. Yaani ni utumwa uliovuka mipaka. Unajua nchi ya Wagerasi, kwa nini haya mapepo, jeshi la mapepo lilikuwa linampeleka mtu makaburini? Sifa ya nchi ya Wagerasi kwanza ilikuwa ni nchi ya wafanyabiashara, lakini nchi pia ya wafugaji, lakini pia walikuwa ni washirikina mno, ilikuwa imejaa ushirikina na walikuwa wanawaharibu wengine Ili kufanikisha mambo yao. Na pia watu wajiulize hili swali, kwa nini Yesu aliamuru ile jeshi la mapepo liwaingie wale nguruwe? Je, Yesu alikuwa na ugomvi na nguruwe? Je, nguruwe ni wanyama wabaya? Maana kuna watu wanasema unajua nguruwe hata Mungu alichukia ndio maana wale mapepo. Wale wafanya biashara wa nguruwe wale ndio walikuwa wanawaharibu wenzao, wanakuwa vichaa. Mmeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo Yesu alipoona, kwa hiyo mnafanikiwa kwa migongo ya wenzenu, sasa na hii biashara yenu na watia hasara. Yale makundi ya nguruwe yote akaingia baharini yakazama yote. Na wale watu wakakimbia wasema huyu mtu sio wa kawaida huyu. Huyu sio wa kawaida huyu. Si kwamba Yesu alikuwa na ugomvi na wanyama wale, Ni kwa sababu yule mtu hatua aliyoifikia, wako waliomfanyia yale mambo ya ushirikina. Si kuna watu wengine wenye biashara zao wanageuza watu kuwa mazezeta ili biashara iende. Mtu anaenda mahali fulani anaambiwa mfanye mtu fulani. Unakuta mtu anakuwa tu zezeta zezeta hivi. Unafikiria ni ugonjwa, kumbe sio ugonjwa, ameharibiwa ili mambo yaende. Eneo linalofuata ni hili ambalo nitalikazia kesho, ila leo acha niguse kidogo ili ukilala ulale vizuri kwa amani. Bwana usemi amen. Ni kuiga matukio usiyoyajua hasa kwenye misiba. Yaani kuna watu wakienda kwenye misiba, badala ya kurudi na kujifunza kwamba maisha duniani yanapita, wanaenda kwenye misiba wanarudi na mapepo. Kwa mfano, mtu anaenda kwenye msiba anakuta kuna baadhi ya makabila wana taratibu mbalimbali. Sitaki kutaja ni wapi, lakini kuna mtumishi wa ofisini kwangu alikwenda kuhubiri mahali. Alipokwenda kuhubiri kukatokea msiba. Kulipotokea msiba akaombwa aende akaingize ibada. Sasa alipofika pale akazoea kwamba tukifika pale tutajipanga, ibada inaanza na hubiri. Ile amefika pale akashangaa watu wanakusanyika wote pap, ghafla. Walipokusanyika hasa akauliza naye, anambia wewe tulia, tunakusanyika hapa. Wakusanyika pale. Walipokusanyika wakatoka watu wakasema, jamani, watokee watu watakaocheka na kwenda kuungana na mwenzetu. Wanatoka kina mama kwa huko wanaenda kwenye jeneza, kwenye ile gari la jeneza, wanacheka wanacheka wanacheka. Akasema mtumishi naye awe nyuma anaongozana nao. Sasa yule mtumishi naye akasema hii ya leo ni kali, ila hapa nisitoke na maroho. Akaenda akaenda, wakachukua ile jeneza wakaingiza ndani. Walipoingiza ndani wakatoka nje wakasema atokee mtu mmoja hapa wa kuzungumza na marehemu kwa niaba ya watu wote. Sasa wewe kama umeenda kwenye msiba alafu hujui kinachoendelea, unasema ukiingizwa humo ndani ndio utajua dunia ina rangi gani. Anasema mwingine akaingizwa ndani alafu marehemu akakalishwa. Alafu unamshika ili sikio, unamwambia fulani, najua umeenda lakini upo na sisi. Hapo nje wamejaa. Umeona kuna wazee, umeona kuna vijana, umeona kuna watoto, paka mbuzi wako hapo nje. Jinsi gani ulikuwa unapendwa. Wewe nenda, tuko nyuma yako. Ukitoka nje unaambia nimemaliza. Sasa ukishajiingiza kwenye hizo ibada huwezi kutoka salama. Huwezi. Ndio maana kwenye msiba ukienda, fanya kilichokupeleka. Wakilia, teremsha machozi. Wakicheka, cheka. Wakicheza karata, hata kama hujui, sema kisu, jembe, kopa. Ukiletwa uji, kunywa. Wakichimba kaburi, chimba. Wakizika, nyumbani. Mengine waachie wao. Lakini sivyo tu. Kuna watu, shetani unajua ni roho, amepenyeza vitu kwa siri sana ndani ya watu wa Mungu, hasa wa Kristo. Unajua anawatafuta kwa nguvu zote. Kwa mfano, kuna watu jeneza linakuja ile saa ya kuzunguka mwili. Mtu anafika paka pale, anafanya endeleeni. Endeleeni. Kuna vitu vingine ni mambo tofauti na neno la Mungu. Kwa sababu gani? Niliwagusia hapa siku ya kwanza nikamwambia, kwa nini tukifika madhabahuni huwa tunasujudu kwanza? Hapa niwaeleze kitu kimoja. Kwanza kabisa hatuisujudii madhabahu. Tunamsujudia Mungu wa madhabahu na kuonyesha heshima kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Sasa kwenye jeneza Ukiulizwa unapofanya hivi, maana hii ni ishara ya kusujudia. Unaposujudia hivi, unasujudia ili aamke. Mwingine ukimuuliza kufanya hivi ni kufanyaje, anakuambia ni kutoa heshima za mwisho. Ngoja leo nikufundishe kitu kingine kigumu, lakini ndio ukweli wenyewe. Mtu akishakufa hana heshima, nukta. Yaani heshima yako wewe ni ukiwa hai, kufa uone. Yaani heshima ya mwanadamu ni akiwa hai. Ndio maana msaidie baba yako akiwa hai, msaidie mama yako akiwa hai, msaidie mtu akiwa mgonjwa, msaidie mtu anaweza kusema asante. Akishakufa hata ungesema nitatoa jeneza, nitatoa sanda, hata ungetoa ndege, msaidie mtu akiwa hai. Akishakufa hakuna kitu. Hata ukikataa kutoa jeneza atazikwa hivyo hivyo. Kwani wanaokufa baharini huko ziwa Victoria wanazikwa na nani? Sasa una mtu mwingine anafika pale kwenye jeneza, anafika mpaka pale, hivi fulani ni kweli umeondoka? Ni kweli. Hivi akikujibu ni kweli unatakaje? Utajibuje wewe? Lazima vitu vingine usifuate mkumbo. So unafika tu pale kwa sababu watu wamefika pale wakafanya hivi wanasujudu, na unafika pale unafanya hivi, alafu anakukonyeza hivi. Ndio hapo sasa unasema Mungu wangu, mbona alikuwa ananikonyeza, nitalala kweli leo? Ndio maana vitu vingine achana navyo. Hata ukisikia MC anasema ni saa ya kutoa heshima za mwisho, ile ni kauli ya kuwaridhisha waliofiwa. Lakini mtu anakuwa na heshima akiwa hai. Ndio maana mtu akifa mwili unawekwa mochwari, na unawekwa mochwari kwa sababu moja tu, usije ukaoza ukanuka. Kitu chochote kinachooza huwezi kusema kina heshima. Heshima ya mtu ni wewe unayenisikiliza. Ukishakufa huu mwili ni mavumbi. Ndio maana Mungu anashughulika na wanadamu walio hai. Kama unanielewa sema amen. Mwingine mpaka anafika pale kwenye maiti, jamani wewe, hivi akikupiga busu na wewe pale utafanyaje? Na Yesu alikanya akasema Wakristo sisi, Paulo alisema na kuomboleza kwetu sio kama kwa mataifa. Ile tafsiri ya kuzunguka jeneza sio kwamba unaaga. Mnafahamu tafsiri rahisi, tafsiri nzuri ya neno kuaga? Kuaga. Mnafahamu maana kuaga? Bye, na anakuambia bye. Ndio kuaga. Hivi nikwambia bye, ukanyamaza, nitarudi tena bye. Sasa ukifika kama ni kuaga, sababu marehemu bye. Bye. Sio kuaga. Kuzunguka jeneza ni kujifunza kwamba maisha ya duniani ni mafupi. Siku moja mwili wangu utalazwa hivi. Kwa hiyo ni mheshimu Mungu napoishi duniani. Ndio tafsiri yake. Kama umeelewa sema amen. Shetani akaingiza kingine hapo hapo ndani. Siku hizi kwenye msiba kuna masare. Wacha nipige sawa sawa, maana haya masaa ni machache yaliyobakia, niweke sawa sawa. Kwenye msiba kuna masare. Alafu kuna matisheti. Yale matisheti yameandikwa bado tunakupenda, umetuachia sikitiko, kwa kweli hauko nasi kimwili, uko nasi kiroho. Sasa kama kuna mambo ya ibada za kiadui za kishetani watu unaposema bado tunakupenda, yale maneno unamwambia nani? Nijibuni hapa, unamwambia nani? Amekusikia akakwambia na mimi nakupenda? Unaposema hivi tunakupenda, sasa hiyo ndio ibada ya kuamini wafu ambayo Mungu amepiga marufuku. Nitakupa mistari mingi tu, tutaisoma. Unakuta mtu hata wale wanaochapisha t-shirt, niliwaambia kuna t-shirt hapa nyuma, picha ya marehemu aliyekufa, imeandikwa baba yetu bado tunakupenda, au mwingine imeandikwa mwendo nimemaliza, imani nimelinda. Niliwaambia wale wanaochapa zile t-shirt, muwe makini msije mkafa kabla ya siku zenu. Ukisema mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, hayo maneno sio huyo marehemu, ni wewe unayeandika ndio unasema mimi fundi mchoraji, mwendo nimeumaliza. Na Paulo alisema yale maneno akiwa anakufa kufa, mimi mchoraji. Kwa hiyo niliwaambia ili msije mkafa, weka zile alama kwamba nanukuhu, ila mimi kufa kwangu bado, ila nanukuhu, kwa sababu ninachotafuta ni pesa, nanukuhu, mwendo nimeumaliza, usije ukaondoka kabla wakati wako. Na yale matisha tukiuliza watu wanavaa nini, anasema unajua ni kwa sababu naonyesha upendo wangu. Upendo hauonyeshwi mtu akifa. Ndio maana maroho haya yanazidi kuandama watu. Mtu analala usiku akigeuka anaota marehemu, akilala marehemu. Kwani t-shirt imeandikwa bado nakupenda na Kuhitaji. Kwa nini mapepo yasivae sura yake yakaja? Vaa t-shirt iliyoandikwa na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwanza yale ma t-shirt yana shida. Shida ya kwanza ni kuharibu uchumi. Sababu unakuta mtu amefiwa na mume wake, ndani ya muda mfupi ana t-shirt za milioni 3. Wakati mjane ameachwa hana hata 100. Ile milioni 3 angepewa angeendeleza mtaji. Maana ile ma t-shirt unavaa saa ile ile, akimaliza kuzika anaenda analitupa. Anasema, mimi nikiliona naogopa. Sasa ya nini? Alafu mbili, unajiungamanisha na mambo ya wafu na kupenda, umeniachia sikitiko. Kwa hiyo na wewe usiku ukilala tu sikitiko, ukilala sikitiko. Lakini tatu, naona nataka ufe. Alafu adui akatoka hapo akaingiza kipengele tena kingine. Kuna vipindi vinarushwa kwenye TV, unakuta anatokea mtu aliyekufa mwaka jana. Baba yetu mpendwa, tangu tutoke mwaka 2007 ulituachia sikitiko. Hakika uliondoka ghafla. Mwanao fulani juzi amefaulu, fulani anaolewa, fulani amepata A, pumzika kwa amani mpendwa wetu. Yaani wewe unamwambia yote, kwa nini usimwambie anaolewa karibu kwenye sherehe? Alafu hayo maneno, nani alikuambia kuzimu kuna mawasiliano ya television au ya WhatsApp? Na kina mama siku hizi wana madera yale ya msiba. Shoga, tunavaa dera la rangi gani kwenye msiba? Alafu sasa sikiliza, tutaendelea kesho. Kesho tutapiga msumari wa mwisho mwisho, tusimame.